Na gazeti Zanzibar Leo ukurasa wake wa kwanza, serikali kumaliza tatizo la maji Makunduchi, Zanzibar kujenga kisiwa cha utalii. Waandishi Zanzibar Leo washinda tunzo ya ukimwi, 82 wagundulika na VVU Pemba, TRA yanasa makontena yakisafirishwa kinyemela. Moja kwa moja sasa gazeti Jambo Leo katika ukurasa wake wa kwanza, makontena 9 yakamatwa Dar, yalikuwa yanatoroshwa bandari kavu ya kutwa Mbezi. TRA ya haha kuwasaka wanaohusika, yatoa saa 24, malori 4 yashikiliwa, madereva chini ya ulinzi, wa Zanzibar watano kortini. Ukitupa taka da, faini shilingi 50,000. Moja kwa moja gazeti Tanzania Daima ukurasa wa kwanza, Mwakyembe 6 Magufuli. Pia kuna habari inasema makontena 9 yakamatwa yakitoroshwa. Kigogo TRA yahusishwa ufisadi wa bilioni 15. Moja kwa moja gazeti Uhuru ukweli daima, CCM kumpa ushirikiano JPM. Kaa la moto kwa Kitila ahusishwa na upotevu wa mabilioni kuisaidia serikali hadi kieleweke. Magufuli ajadiliwa kila kona ya dunia. Makontena ya dakwa da. Naelekea gazeti hili Mtanzania ukurasa wake wa kwanza, Magufuli asaka vinara ufisadi wa mabilioni, awataka waliohusika na kashfa ya trilioni 1.3 watoe ushirikiano. Aliyekuwa bosi TRA Harry Kitila, mtoto wa waziri wahusishwa. Mgogoro Zanzibar waitisha CCM yaunga mkono juhudi za Dr. Magufuli. Jaji atumia tochi kesi ya wakili Mwale. Naelekea gazeti Nipashe mwanga wa jamii, Ikulu ya mtaja kamishna TRA ufisadi Uingereza, ahusishwa na kashfa ya matrilioni ya fedha. Makontena 9 ya naswa da. Naelekea gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza hapa, makontena ya naswa uchochoroni da yahusishwa na sakata la TRA yalitoroshwa bandari kavu. Serikali yachunguza ufisadi wa dola milioni 6. Sefue alisisitiza serikali ndiyo iliyoshitaki Uingereza. Mrema asema hajutii kumnadi Rais Magufuli. Naelekea gazeti Majira sasa katika ule ukurasa wake wa kwanza, upotevu dola milioni 6 waishtua Ikulu, kampuni ya Egma kufanyiwa uchunguzi wa ndani, serikali ya Tanzania kurudishiwa dola milioni 7. Naelekea gazeti Daily News katika ukurasa wake wa kwanza, habari kubwa, makampuni ya nyumbani na sakata rushwa na mabenki. Habari kubwa imeandikwa hapa. Naelekea gazeti The Guardian katika ukurasa wake wa kwanza, serikali yasema tunajua kuhusu rushwa katika mabenki. Na sasa kuna habari nyingine inasema kasi ya utendaji kazi wa rais italeta maendeleo. Hii ni kauli ya Pinda. Naelekea sasa katika kurasa za nyuma za magazeti haya, nikianza na gazeti The Guardian ukurasa wake wa mwisho, habari kubwa, timu ya taifa Tanzania bara Kilimanjaro Stars kurejea leo nyumbani. Na moja kwa moja gazeti Daily News katika ukurasa wake wa mwisho, habari za michezo, makocha walimu hawa wachukizwa na Kilimanjaro Stars kuondolewa kwenye michuano ya CECAFA Challenge. Na moja kwa moja gazeti Majira katika ukurasa wake wa mwisho kuna habari inasema Majwega rasmi kukipiga Simba, uongozi wa Simba Azam wakutana kwa dharura, Azam kiroho safi, Yanga yanyoosha mikono kwa Coutinho. Gazeti Habari Leo ukurasa wake wa mwisho, Majwega atua Simba, Kilimanjaro Stars warejea Kapa. Naelekea gazeti Nipashe mwanga wa jamii, Simba yasajili kifaa kipya, ni beki wa kati kutoka African Sports, huku Brian Majwega akiwa mguu sawa kuvaa jezi ya Msimbazi. Kibaden amshindilia lawama mwamuzi challenge. Naelekea gazeti hili Mtanzania ukurasa wake wa mwisho, Nape awatoa hofu wana michezo Tanzania, Simba Azam Majwega kimeeleweka. Naelekea sasa gazeti Uhuru ukurasa wake wa mwisho, Stars yapewa Chadi. Na moja kwa moja sasa ni gazeti Tanzania Daima ukurasa wa mwisho, Kili Stars kurejea da leo, kocha Zanzibar Heroes alia nidhamu mbovu, wadau waipa neno TFF sasa nguvu zote AFCON. Moja kwa moja gazeti Jambo Leo ukurasa wake wa mwisho, Majwega safi Msimbazi, Kili Stars kutua leo, mkutano TFF Tanga, Ronaldo Messi Neymar fainali tuzo za FIFA. Naelekea gazeti Zanzibar Leo, Kenya yavuliwa ubingwa challenge, Sudan yawaengua ndugu zao wa kusini, elimu TOC zapania kuhusisha michezo Zanzibar. Kuhuisha michezo Zanzibar. Moja kwa moja sasa magazeti yanayoandika habari za michezo, nikianza na Lete Raha ukurasa wa kwanza, Mavugo kicheko Simba, Keri ahapa ubingwa ni wao, akimpata striker huyo. Hakuna kulala. Kuna ratiba hapa ya michezo mbalimbali Jumatano ya leo Disemba 2, 2015, kombe la mfalme hapo ipo. Lakini pia kombe la ligi ratiba imetolewa. Mtoto wa Zidane Zizou amtwanga mtu kichwa, Msuva awadili Ethiopia. Ukurasa wa mwisho gazeti hili Lete Raha, mwaka wake Messi ambwaga Ronaldo, Wenger ajiamini bila Sanchez Cazorla. Naelekea gazeti Dimba ukurasa wa kwanza, Olunga atua Msimbazi ni habari kubwa imeandikwa hapa, Kiongera apigwa bei. Na pia kuna habari inasema Yanga Sports Club yatangaza operation mauaji, yapeleka jeshi mafichoni Bagamoyo. Ukurasa wa mwisho gazeti Dimba, majanga Sanchez Cazorla out, mtoto wa Zidane apiga mtu kichwa, alimwa redi, na anaonekana hapa katika picha akimtwanga mchezaji kichwa. Messi Neymar wamwondoa Cristiano Ronaldo Ballon d'Or.